Bwana Yesu ulishinda, vita ulishinda, Bwana Yesu ulishinda, mauti ulishinda, Bwana Yesu ulishinda, mauti ulishinda, Bwana Yesu ulishinda.
Kwa hivyo ndugu zangu,
Therefore, my brethren,
ni wakati mzuri
it's a good time
tumekutanika tena.
to gather again.
Lengo ni mtumishi wa Mungu
The idea is for the servant of God
aweze kunena nao
to be able to talk to the world.
asubuhi njema hii.
It's a good morning.
Tumekusanyika na mtumishi wa Mungu yuko tayari,
We gathered. The servant of God is quite ready.
yeye hupewa neno la Mungu.
He's normally given the word by God.
Neno hili
Now this word
linafaa kusikilizwa,
should be listened to.
maana ukisikiliza utapata thawabu.
Because once you listen, you will get the gift.
Yeye anapewa neno makusudi
He's given a word for the purpose that we may get salvation, we get the forgiveness as well.
tupate wokovu, tupate na msamaha. Kwa hivyo tuwe tayari kwa lile neno ambalo Mungu ameleta ndani ya mtumishi wake, tuweze kusikiliza, tuweze kufaidika,
Therefore, be ready with that word which God has put inside his servant, to be able to listen, that we may be able to get some benefits from it.
maana ni kwa faida yetu.
That is for our own benefit.
Kwa hivyo naomba tusimcheleweshe mtumishi wa Mungu,
Therefore, I ask that we don't delay the servant of God.
tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
So bow our heads, so we give him the chance in due time.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa wokovu wako mkuu, maana umetuleta Bwana ili makusudi tupate kufaidika. Baba, ni asante kwa kila uliyemkusanya na kila atakayesikia ujumbe huu ambao Mungu ameutia ndani ya mtumishi wako. Baba, ninakushukuru kwa sababu ni wokovu mkuu ambao umetutakia Bwana asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa sababu kila atakayesikia Bwana, naamini utampa wokovu mkuu, naamini utamfungua katika maisha yake Bwana. Jina lako litukuzwe. Nashukuru Mwokozi mwema kutenda na kutimiza, ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa Yesu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome, servant of God.
Karibu muendelee.
Welcome, continue.
Asante sana.
Thank you very much.
Nashukuru Mungu kwa kutujalia
We thank God for enabling us this morning
asubuhi ya leo tuwe pamoja hapa,
that we should be together here.
na lengo ni neno la Mungu.
And the idea is the word of God.
Tunakula, tunakunywa,
We eat and drink,
lakini hiyo njaa na kiu
but that hunger and thirst
inatokana na Mungu, inaweza kutushibisha yenyewe.
is from God. He can make us satiated.
Ndio tuko hapa, anasema kila mwenye njaa na kiu atashibishwa.
That's why we're here. He says, anyone who is hungry and thirsty will be satiated.
Sasa Mungu anataka
Now what God wants
tujifunze
is for us to learn
yale ambayo yapo,
whatever there is.
tujifunze vizuri ili tuwe hai.
To learn those things so that we may be alive with them live.
Lakini wakati tumekuwa tunaendelea na Pasaka yetu,
This same time we've been going on with our Easter celebration, even though there are no people,
hata ingawaje hawako watu, lakini Pasaka iko mioyoni mwetu.
but the Easter is in our hearts.
Huko hiyo iko mioyoni mwetu,
It is quite in our hearts,
kukumbusha yaliyokuwepo
reminding us of what happened there and what was done,
na yaliyofanyika, ili tukaweze kufanya
so we may be able
au kukaa kama vile Mungu anataka.
to stay in the manner God wants to stay.
Mtu ambaye ameokoka
Anyone who is saved,
na mtu ambaye hajaokoka, kuna vita,
the one who is not saved, there's quite a big war.
kwa maana mtoto mwingine ni wa mwilini,
Because one child is of the flesh, and the other one is spiritual.
mwingine ni wa rohoni. Sasa ni vita.
Now it's a war.
Ukiona watu hawapatani, hata Yesu ili atukomboe sisi alipitia kwa vita,
If people don't agree, even Jesus, to come to redeem us, he passed through the big war.
vita tena vikali,
Very hard, very, very serious war.
akapewa jina huyu ni shetani,
And given a name is called a demon,
anajifanya ni mwana wa Mungu na si mwana wa Mungu.
pretending the Son of God and yet is not the Son of God.
Wokovu una
Defeats people.
Maana si kitu cha kuangalia na macho ukione.
It's nothing that you can see with your eyes. Oh no.
Watu wanahubiriwa lakini hawajawa na hakika kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yetu.
People are preached to, but they are not yet certain that Jesus is the Savior of their lives.
Ndio sababu tunaletwa na tunakaa pamoja.
That's why they brought and we sit together.
Watu wajulishwe kile watakachofanyiwa huko waliko.
People should be informed as they do that wherever they are.
Maana si ajabu wengine wanasema hakuna kanisa tena.
It's not a wonder that if someone say, no, there's no church anymore.
Hata ukimsikia mtu anasema hivyo, ni umjue tayari huyu ni muongo.
From. When you hear somebody saying that, know him quite ready that he is a liar.
Hata tikiti ya kwenda hapa Kibanda Hasara ni shida.
Even the fare to go to Kibanda Hasara is a difficulty.
Haya Ulaya huko nje sijui wapi na wapi, watu wa Mungu wanakusanyika.
Now going to London somewhere outside, people of God gather together.
Kwa hivyo tuko hapa kuwakumbusha njia za Bwana Yesu
Therefore we are here to remind you of the ways of the Lord Jesus.
ili atuokoe. Alikuweje?
What happened before him for him to save us?
Maana kuna kitu kilifanyika hapo.
Because once we gather around,
Sasa tukishakujua hicho, tutakaa salama, hatutasumbuka, tutakuwa tu watu wa kukumbushana.
now once we know that thing, we shall dwell very safely, we shall not suffer, we shall be people who remind one another.
Hata leo hii ni kukumbushana.
And today it means reminding each other.
Pasaka yetu si kwamba haiko,
It's not that our Easter is not there,
lakini ya dhiki na huzuni.
but there's some anguish and sorrows.
Lakini Mungu pamoja na hayo atatufariji.
But together with all those things, God will still console us.
Lakini wokovu,
But salvation,
mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye si mwongofu wana vita vikali sana, kwa sababu mwingine yuko rohoni, mwingine yuko mwilini.
one who is saved and one who is not saved, they have a harsh war in between them. Because one is spiritual, the other one is in the flesh.
Wa mwilini ni mtu wa wivu,
That of the flesh is the somebody who is jealous.
hataki kuona mwingine anabarikiwa,
He doesn't want to see the blessings of any other person.
hataki kuona mwingine amefanikiwa.
He doesn't want to see the prosperity of any other person.
Ni wa mwilini huyu.
This one is of the flesh.
Lakini wa rohoni anajua kwetu ndio huko.
But the spiritual one knows that that's our home.
Kuona mwenzako amebarikiwa na furaha,
If you see one is blessed, you become happy about that.
tena na amani kabisa.
And you remain at peace.
Hili ndilo neno ambalo duniani watu wanapigana, maana mmoja ni wa mwilini na mmoja ni wa rohoni.
This is the thing. People are fighting on this earth. Because one is of the flesh and the other is of the spirit.
Na ni kweli, si kwamba ni mfano, ni kweli.
And it's the truth. It's not just an example, it's just the truth.
Alipokuwa anahubiri na hayaingii maneno haya kwa watu,
While he was preaching, and this was never got into people,
ukaja mwalimu mmoja mkubwa
one teacher, very great man,
akamsalimia,
he greeted him.
nifanyeje nipate kuingia katika ufalme wako?
What do I do to be able to enter into your kingdom? He was told, what?
Kwani wewe hujui?
Don't you know?
Asijui.
No, I don't know.
Ukitaka kuingia uzaliwe mara ya pili.
Now, if you want to enter, you must be born again.
Ya kwanza
The first one,
hiyo ndio hiyo hiyo ilipita,
that's the one that already passed by.
halafu ya pili yanakuja.
And then the second one is coming.
Sasa tutakuwa tumefaulu.
And then we shall have succeeded.
Sasa watu kuzaliwa mara ya pili ndio hawataki.
Now people don't want to be born in the second time.
Ati nitoe ng'ombe yangu
That I give out my cow and I got it through great trouble.
na niliipata kwa shida, nimevuna mahindi yangu tena niwape watu?
I've harvested my maize, then I give it to people.
Hapana.
Oh no, he's in the flesh then.
Yuko mwilini. Je? Yuko mwilini. Sasa kuna vita sasa.
He is in the flesh. Now there is a war there.
Lakini tukiwa rohoni, huko ndio njia ya kwenda kwetu kwa Yesu.
But once we are spiritual, that's the way to go to where Jesus is.
Maana kwetu sisi sote ni kwa Yesu.
Because our home is there where Jesus is.
Unachukua mbuzi unatoa kanisani.
We take a goat and give it to the church.
Nilibarikiwa mbuzi.
I was blessed with a goat.
Kabla ya kubarikiwa mbuzi, nilitoa mbuzi mimi mwenyewe.
Before being blessed with a goat, I offered a goat myself.
Nikasema huku ndiko kwetu huku.
I said, this is our home.
Kule kwetu kwengine kama una mbuzi unaipeleka huko kwa waganga
The other place which is ours. If you have a goat, you take it to the physicians
na mambo mengi tu.
and so many other things.
Lakini nikaileta kanisani.
But I brought it to the church.
Nikamwambia missionary, mzee, nimekuja na mbuzi ndio ile,
I told missionary, I've come with the goat, there it is.
hiyo ni ya shukurani kwa Mungu.
That's thanksgiving to God.
Missionary akashangaa, kijana huyo hajaoa
The missionary was so amazed. This young man is not yet married, and he has done this thing.
tena amefanya hivi, nyumbani ni wapi? Nikamweleza.
Where's your home? I informed him.
Na ndugu zangu walikuwa wako hapo kanisani siku hiyo Jumapili.
My siblings were there at the church. It was a Sunday that day.
Kaeleza, akamwambia ndugu yangu, huyu kijana
I informed him. He told my sibling, this young man loves God.
anapenda Mungu. Maana alishangaa huyu mtu anatoa mbuzi.
Because he was amazed that this man is giving out a goat.
Na nilipoitoa hiyo mbuzi,
And when I offered that goat,
Mungu akaja akanipa mbuzi nyingi,
God gave me very many goats.
nikaziuza,
I sold them,
lakini nilitoa moja tu.
but I gave out only one.
Basi ikaenda kufungua mlango wa mbuzi zinatoka.
Then it opened the door to get the goats out of there.
Maana mtu akizaliwa mara ya pili hasumbui.
Because once you're born the second time in the morning,
Ukiambiwa njoo uoge hapa, naenda.
if you're told, come and take a bath here,
Ukienda haja hata husumbui mama.
if you go relieve yourself, you don't disturb your mother.
Lakini mtu akutishwa tishwa saa yote.
But one who has to be shaken and threatened all the time.
Vita viliisha.
The war came to an end.
Watu wa Mungu, ukiokoka
When you are saved as a person of God,
umeingia uwanja ya vita,
you get into the battlefield.
umetangaza vita sasa.
We have announced now the battlefield.
Mwingine atakuja kukuchokoza tu,
When it come to provoke you,
umeingia katika uwanja wa vita.
you saw you have entered into the battlefield.
Lakini tukitulia, vyote vya dunia ni vyetu.
But if we stay calm, all these things of this earth are ours.
Missionary alikuwa anatuambia hiyo,
That's what missionary used to tell us.
anasema magari mnayosikia na nguruma napita hapa,
Would say, if you hear the motor vehicles roaring past this place, those are ours.
hiyo ni yetu hii. Basi na ni yetu kweli hata leo.
Now then, and they are still yours, ours even today.
Hebu tusome Mathayo 27.
Let's see the book of Matthew chapter 27.
Mathayo 27.
Book of Matthew chapter 27.
Mungu anataka, Mungu anataka.
Now God wants,
Ukisha kuokoka umetangaza vita vya wewe na shetani,
once you are saved, you have announced the war of you and between you and the devil.
basi tusimame imara hivyo hivyo,
Then let's stand that firm, because tomorrow they'll come and say, surely this is Christ, this is the Son of God.
maana kesho watakuja sema hakika huyu ndiye Kristo, huyu ndiye mwana wa Mungu. Watasema tu,
They'll say it.
alisema amebarikiwa. Ni wimbo huo,
That's a song.
si kitu kingine.
Nothing else.
Nimebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Blessed is he who comes in the name of the Lord.
Vita ndugu zangu, vita.
Wars, my dear brethren, wars.
Ukiokoka kifika Pasaka ni vita.
Once you're saved, but getting to the Easter, it's a big war.
Wengine wanasema hivi, wengine wanasema Pasaka hii naenda kunywa pombe Voi.
Some will say different things. And I want to say this Easter, I'm going to drink my liquor at Voi.
Si umeokoka ndugu? Asema hicho ni kipindi tu kinapita, lakini mimi ni mwongofu.
But you are saved, brother, say, that's just time that is passing, but I'm still saved.
Hai, ni vita.
Out there. It's a war.
Siku imefika, wiki ndio hiyo hiyo ya Pasaka kama leo hivi.
A day has come up. That week of Easter, like today,
Pasaka itaanza Ijumaa.
the Easter would start on Friday.
Hai, wengine sasa mkeo anafunga mafurushi, anahama anaenda kwao.
Maybe your wife is packing up to go back to her parental home.
Mume amenunua unga ngano, ameweka tayari wale chapati.
The husband has bought wheat flour to make chapatis to eat.
Ukitoka kazini,
You come from a job,
mama watoto tajasho linatoka kabisa,
but you find your wife sweating profusely.
anapanga nguo zake aende kwao.
She's packing up to go back to her parental home.
Na ukitaka kumuuliza anasema tu niache.
And if you want to ask her, she says, leave me alone.
Ni vita je?
That's a war.
Sasa waje kuokoka kwa vita.
Now, will you stop salvation because of the war?
Paulo Timotheo anaambiwa piga vita,
Timothy was told to fight on.
piga vita.
Fight on.
Watu wa Mungu mnapiga vita ili kumtangaza Bwana Yesu kwamba ni Mwokozi wa maisha yetu.
People of God should fight to proclaim the name of the Lord Jesus as the Savior of our lives.
Hebu tusomee
Read, please, for us.
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
When the army officer and the soldiers with him who were watching Jesus saw the earthquake and everything else that happened, they were terrified and said, he really was the Son of God.
haya. Vita hivyo vimeleta wokovu,
Now, those wars have brought salvation.
vimeleta wokovu.
They have brought salvation.
Baada ya matukano na matusi,
After the insults of every type, being spat on, he's no good.
kutemewa mate, hafai. Kumbe ile tafasiri yake alikuwa amebeba machafu,
And yet it is translated that he had carried some very dirty things.
ndio wanamtemea mate pu,
That's why they're spitting on him.
pu.
They were spitting on him.
Oh, kumbe yeye hivi amekuja chukua ule uchafu.
I see. And yet it come to pick up all the dirt.
Leo munakaa wangwana mahala popote.
Today you sit very nobly at any place.
Kwa hivyo sasa wewe unasikia vile watu wanasema,
Therefore now, you hear what people are saying.
walipoona zile kazi zinafanyika,
When they saw the works being done, he's been crucified, he's been persecuted.
amesulubiwa, ameteswa, haya, hana rafiki.
Okay, he didn't have a friend.
Alipokuwa anatafuta urafiki,
When he wanted some friendship,
wengine wakasema huyu anatoa pepo, maana ni mkubwa wa pepo.
some say this one is casting out devils because he's the leader of the devils.
Mungu anasema neno hili.
But God is saying this word.
Kwanza vita anasema ni vyake yeye, si vyetu sisi.
First of all, he says the wars are his, not ours.
Angalia, na ndivyo ilivyo.
Now look, and that's how it is.
Shetani anakuja wakati ambao wewe una mipango yako mizuri tu,
The devil comes at the time when you have your very good plans.
uiharibu.
Then he comes to spoil them.
Kama vile mkeo anaenda kwao,
Maybe your wife is going to her parental home,
na mwenyewe umealika marafiki wote.
and you have invited friends from every corner.
Vile unakuja basi tutayatengeneza yatakuwa mazuri.
Now that you have come, we shall amend them to be very good.
Ngoja.
But wait,
Utakuja kuta dada ameenda kwao.
you'll find your wife having gone back to her parental home.
Sasa unashangaa, na hapa nitawaambiaje wale marafiki wale?
Then you are amazed, what shall I tell to my friends?
Yesu alikuwa na marafiki,
Jesus had friends,
na marafiki wao tena wakamdharau.
but those friends despised him.
Haya, jiokoe utuokoe na sisi.
Okay, save yourself and save us too.
Marafiki hao waliokuwa nao msalabani pale.
Those were friends whom he was together with at the cross.
Sasa watu wa Mungu, ikiwa Yesu mwenyewe alipata shida hizo zote,
Now, people of God, if Jesus himself suffered that much,
hakuwa na amani na watu.
he never had peace with people.
Si kwamba hataki watu, watu ndio walikuwa hawana amani na Yesu,
Not that he didn't want people. People never had any peace with Jesus.
wanampiga vita, lakini akatulia.
They were fighting against him. But he remained very calm.
Hata tumepatikana tuko hapa ili tuzidi kumtegemea yeye na kumtumania yeye.
And to being found now we are here. That may continue depending on him and having our hopes on him.
Hebu tusome tena hapo hapo.
Read the very place again for us, please.
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Oh, haleluya.
When the army officer and the soldiers with him who were watching Jesus saw the earthquake and everything else that happened, they were terrified and said, He really was the Son of God.
Walipoyaona yaliyotendeka, wakasema hata kwa kweli huyu ni mwana wa Mungu.
When they saw these things, what happened? They said, now, truly, this is the Son of God, because of what had happened.
Kwa yale yaliyotokea yale. Hutaitwa jina hilo ni mpaka ukubali kudharauliwa.
You won't be given that name until you agree to be despised.
Waonekane wewe una cheo kazini,
For you to be seen to have a high rank in your job,
siku mbili unafutwa
2-3 days you're sacked off that job.
au unaandikiwa barua ya warning.
Or maybe a warning letter is written to you.
Yaani ni vita, huku kuokoka ni vita.
Salvation then is a war.
Lakini watu wa Mungu popote mlipo, Yesu
But people of God, wherever you are, Jesus,
akiwa msalabani,
while at the cross,
watu walikuwa wakimtukana na kusema kila neno.
people were insulting him and saying anything against him.
Utasemaje wewe ni mwana wa Mungu?
How will you say you are the Son of God?
Ha? Aya, jiokoe, tuokoe na sisi hapa.
Okay, save yourself and save us too here.
Ujeuri, ujeuri, kiburi, kiburi.
Such rudeness and such pride.
Yeye amenyamaza si.
But he was so silent.
Mtu kunyamaza huyu anaokoa watu.
When one keeps silent that way, then you can save people.
Kila nisikilizaye atakaa salama.
Whosoever listens to me will dwell very safely.
Hata leo ulimwengu unasumbuka, na ni vita tu, si kitu kingine.
Even today, the world is suffering. There was nothing else.
Unanenewa kinyume na mipango yako,
Somebody speaks against your plans.
Unafanyiwa kinyume na mipango yako.
Somebody does something against your plans.
Unauliza, unajibiwa vingine.
When you ask, something different is answered to you.
Vita hivyo.
Those are wars.
Lakini wewe usiogope, twende mbele.
But don't fear, let's go forward.
Yesu alifanywa hivyo.
That's the thing that happened to Jesus.
Leo yuko kwa Baba mbinguni.
Today he's together with his Father up in heaven.
Hata saa hii yeye yuko mbinguni.
Even at this moment, he's in heaven.
Sisi tukiwa hapa tunazungumza habari zake
While we are here talking about him,
ili azidi kutukuzwa duniani
so that may continue being glorified on earth and in heaven.
na mbinguni. Lakini kuokofu ni vita.
But salvation is a war.
Baada ya vita ndio furaha inakuja sasa.
After the war, then joy will come in.
Ndio utaona wengine wanasema
That's why I find others saying, what?
Pasaka hii nitachinja kuku wangu.
At this Easter, I'll slaughter my hen.
Mwingine anasema mimi nitatoa mbuzi.
One says, I'll give out a goat.
Mwingine anasema mimi nitatoa ng'ombe.
Another says, I'll give out a cow.
Fanyeni hivyo, mtoleeni Mungu.
Do that. Give it out, give these things out to God.
Lakini wokovu ni vita.
But salvation is a war.
Kama nilivyotangulia kusema tu, unajitayarisha kwa ajili ya Pasaka,
As I preceded in speaking, you're preparing yourself because of the Easter.
shetani anakutamania urudi nyuma.
The devil wants you to backslide.
Hata mkeo anaenda kwao,
Now your wife is going back to her parental home.
au ghafula ukutana naye hapo geti, amekodisha pickup ya kubeba mizigo yake ende kwao.
Or suddenly you meet her at the gate. She has hired a pickup to carry her luggage back to her parental home.
Haya, utafanyaje?
Now what will you do?
Kusema hajaokoka, hata ni mwimba kwaya.
If you say she's not saved, she's a choir member.
Haya haya, na wandugu hapa wako hapa wanajua gita kabisa, napiga gita kabisa vizuri.
Okay. And brethren are here who know how to play the guitar. They play the guitar very well indeed.
Ndio huyo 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 mkewe anaondoka, ili usipige gita hapa.
They say there his wife is departing, so that we don't play the guitar here.
Haya, msiondoke, tukae kwa Yesu,
Now don't depart from us. Let's stay with Jesus.
na yale mazuri tunayotaka Mungu atatupa.
And God will give us all those nice things we need.
Aliahidi na hajabadilika.
He promised and he hasn't changed.
Lakini wokovu ni vita, na hakuna kitu kilicho na amani kubwa kama wokovu.
But salvation is a war. And there's nothing with greater peace than salvation.
Baada ya hayo yote wakarudi wakashangaa.
After all those things, they were amazed later.
Hakuambiwa na Yesu mnisifu,
They were not taught by Jesus to glorify him and praise him.
mnisifu. Hata yeye alitulia tu.
No. He just stayed very calm.
Wao wao tena sema, mnaona
The very same people again, they said, you see, yeah,
hakika huyu mtu ni mwana wa Mungu.
surely this is the Son of God.
Na ndivyo ilivyo hata sasa ndugu zangu.
And that's how it is even at this time, my dear brethren.
Hivi Pasaka imekuwa hali hii.
Like Easter has become as in this way.
Useme ngoja nirudi nyuma, maana mambo ya mikutano hii imeisha, mambo hakuna tena.
You say, let me backslide because things like crusades are no longer there.
Ni kipindi chake kinapita hiki, ni kipindi chake. Hata alipokufa alifufuka.
This is a program that is passing by. When Jesus died, he resurrected.
Sasa alifufuka.
He resurrected, didn't he?
Alipokufa alifufuka.
When he died, he was resurrected.
Hata tunaabudu kitu ambacho kiko hai,
Now we are worshiping something that is alive.
tena ni kweli yenyewe kabisa.
And it's the very truth indeed.
Sasa wokoka ni vita.
Now salvation is a war.
Popote watu wa Mungu mlipo, mnapanda ndege,
Wherever you are, you people of God, you board a plane, you go to another area.
unaenda sehemu nyingine, ni maajabu hayo.
Those are wonders, all right.
Lakini utakuja ukuta maneno hata ushangae, kwa nini mimi nakuwa namna hii?
But you find certain things until you get amazed and say, why am I like this?
Huo si mwisho.
This is not the end. No, no, no.
Huo si mwisho.
That's not the end.
Mwisho uko hapo hapo.
The end is just there.
Hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Surely, this was the Son of God.
Huo ndio mwisho huu.
That's the end now.
Matukano yote, madharau yote, acha hapo hapo.
All the insults, all the despises, leave them there.
Watu wa Mungu, madharau yote na matusi yote
People of God, all the insults and despises, let's forsake them wherever they are.
tuyaache hapo hapo, maana utukufu wa Mungu unakuja.
Because the glory of God is coming.
Hata sisi msukosuko hii ya ugonjwa, shida
Even all this trouble of diseases and everything, they are going and they'll pass.
yanaenda na yatapita. Halafu waje waseme hakika kumbe kuna Mungu.
And then will come and say, surely there is God.
Hata mimi nilikuwa nafikiri sitaishi.
And I thought I would never live.
Sote tutaishi kwa jina la Yesu.
We shall all live in the name of Jesus.
Sisi tusikate tamaa.
We should not give up. Oh no.
Tuwe imara wakati wowote.
We should be very firm at any other time.
Lakini kumbukeni sana, shetani hutaka ainuliwe.
But remember very much that the devil wants to be exalted.
Lakini kitu kilichofanyika katika ulimwengu mzima,
But the thing that happened throughout the whole world,
Yesu akafufuka.
Jesus was resurrected.
Haya, kaja akaombea Lazaro.
Okay. He prayed for Lazarus.
Lazaro akafufuka, akakaa kwa Mungu.
Lazarus was resurrected and stayed where God is.
Sasa watu wakashangaa, huyu tumfanyeje huyu?
Now people were amazed. What do we do to this man?
Nasikia hiyo maneno hayo.
Do you hear those words now?
Wokovu ni vita.
Salvation is a war.
Tunauliza, huyu mtu amefanya mambo makubwa,
We are asking. This man has done some very great things.
na tukimwacha hapa huyu, ujue hakuna kanisa.
And if we leave him as he is, you should know there's no church here.
Yeye yote ameyachukua yeye.
He has taken all these things himself.
Sasa tufanyeje?
Now what do we do?
Mimi na maoni mimi, huyu tumuue huyu, tumushikeni, tumumalize kabisa kabisa.
I have an opinion here. Let's kill him. Let's catch him and finish him up completely.
Wengine wakasema a, na wengine wakasema eh, lakini haikuwezekana.
Some said no. And others said yes. But it was impossible.
Vita, ndugu zangu, tusiogope vita.
Wars. My dear brethren, don't fear wars.
Si viti vya kupigana makofi na ngumi,
This is not fight through your hands and fists, no.
ni kushika lile la Mungu.
It's to go by the word of God.
Halafu tena kunatokea yale yasiyofaa.
And then those bad things also appear.
We simama tu, hutasema munisifu,
Just be very firm. You won't say just exalt me or praise me, no.
muniinue, msemeni kwamba mimi ni wa ajabu.
Exalt me and say I'm a wonderful person.
Akanyamaza zi, wakaangalia kazi inayofanyika.
He kept quiet. They looked at the work being done.
Tangu azaliwe hajaona tetemeko la nchi.
From the time they were born, they had never seen an earthquake.
Hata kila mmoja akawa angiwa na shaka, tutaenda wapi sasa?
So everybody was doubting now as to where to go.
Wakatetemeka.
There was a big earthquake.
Ndivyo ilivyo hata leo, ndivyo ilivyo hata sasa.
That's how it is even now. That's how it is even today.
Kwa hivyo sasa mjue watu wa Mungu, vita viko, msiogope.
Therefore, right now, you should know, you people of God, that wars are there. Don't fear them.
Kila mtu asonge mbele na maombi, kuombeana na kuombea kazi ya Mungu na kuombea dunia nzima, maana dunia nzima hivi iko kwa misukosuko.
Each one should proceed with prayers, praying for one another, and praying for the work of God, and praying for the whole earth. Because the whole earth is now shaken now.
Atakayetufariji ni yeye Mungu.
The one to console us is God himself.
Wewe utoke hapa, sijui ngoja niende nchi fulani nikafariji huko, haitakuwa rahisi kufanya hivyo.
You to live from this place, say, let me go to a certain country and console there. It won't be easy to do that.
Lakini Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye atakayetufariji sisi sote.
But it's God himself will console all of us.
Shida ambayo imetupata, si kwamba hakuna chakula, si kwamba hakuna nyumba za kulala, lakini kumeletwa ugonjwa.
Whatever problem has come upon us, it's not that there's no food, it's not that there are no houses to sleep in, but a disease has been brought here.
Haya sasa, ugonjwa huu
Okay, now, this disease
unamaliza watu.
is finishing people.
Lakini sasa vile tumeomba hiyo, wakati Musa kulipokuwa kuna shida,
But now that we have prayed, at the time when Moses, when there was a problem,
alichukua kile cha kuweka makaa ya moto
he took something to put some hot, hot charcoal there with some incense
na uvumba ukatia kwa moto.
and put them in the fire.
Akamwambia Harun, kimbia, nasikia ule ugonjwa umeanza kuua watu.
He told Aaron, run, because I hear that disease has started killing people.
Mbio.
He went there very fast.
Kufika kweli watu wengine wamekufa, wengine wangali hai.
When he reached there, he saw people, some had died, others were still alive.
Akasimama katikati, huyu amekufa, huyu amekufa, hawa wamekufa, yuko katikati ya kifo.
He stood right in the middle of them. This one is dead. This one has died. This one is also dead. He was just in the middle of the death.
Lakini akasimama hapo.
But that's why he stood up.
Ameagizwa na Musa apeleke upatanisho.
He had been commanded by Moses to take there some reconciliation.
Basi hapo hapo kifo kikasimama,
Now, right just there, the death was stopped.
kimetii amri.
It has to obey the law.
Maana mtu wa Mungu ametuma ujumbe huo, tukasimama hapo hapo hapo.
For the man of God has sent up that message. He stood right there and stopped there.
Ukisoma Biblia inazungumza namna ile.
If you read the Bible, that's what it says.
Kwa hivyo kifo kinaweza kusimamishwa, lakini hata ukiwazungumza kwa watu wasema wapi, hata nimeacha mmoja anakufa huko, yeye anasema kifo.
Therefore, death can be stopped. But even if you talk this thing to people, they say, no, I left one dying there. What is he saying here? I see.
Oh, maana huamini.
Because you don't believe.
Lakini aminie anasema huyo ni wa mwisho,
But any believer says that's the last one.
lakini hawa wote wamepona hawa.
But the others now will escape and be healed.
Ukisoma kitabu cha Hesabu,
If you read the books of Numbers, this was there even today.
haya maneno yako hata leo. Mungu anatafuta watu, na nashukuru Mungu sana, nashukuru Mungu sana kwa maombi mnayoomba ulimwengu upate kuokolewa.
God is looking for people. I'm so grateful to God indeed. I thank God very much for the prayers you are making for the world to be saved.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
I thank God for that.
Na hivi saa hii
And right now at this time,
mule mioyoni mwenu muwe na matumaini,
in your hearts, you should have lots of hope.
muwe na hakika kwamba Mungu atatenda mambo makuu.
Be very certain that God will do some very great things.
Kifo kiliambiwa ngoja bwana,
Death was told to wait first.
Kazi yako imesimamishwa.
Your work has been suspended.
Akasimama.
It stopped.
Leo wakarudi kifo cha kawaida,
Today they went back to the very normal death.
si kile cha matatizo, akawa kimebaki kifo kile cha kawaida.
What remained was the normal death.
Mungu tunaamini atatupigania hivyo.
We believe that God will fight for us in that manner.
Watu wa Mungu, nyinyi mnapoomba, Mungu mwenyewe anabadilisha kitu hapo,
You people of God, when you pray, God himself is changing and something there.
anabadilisha kitu hapo, anabadilisha kitu hapo.
He's changing something there. He's changing something there.
Sasa wewe unahangaika rohoni, sijui itakuweje.
Now then, you who is wondering in your heart, you don't know what will happen.
Amini kwamba ile hali ya kawaida itarudi.
Just believe that that normal situation will just come back to you.
Kilichosimamishwa ikabaki ile ya kawaida, si ile ya hukumu, ikabaki ile ya kawaida.
Whatever was stopped, what will remain is the normal state, not that of the judgment. What remained was the normal thing, the normal death.
Kifo cha kawaida, kichwa kuuma kwa kawaida tu,
The headache to work, you have a headache ordinarily as ordinary, coughing as normal.
kukohoa kwa kawaida tu, si kwamba sasa huyu mtu anaenda kufa.
Not that this person is going to die, no.
Kimerudi kile kifo cha kawaida.
What has returned now is the normal death.
Watu wa Mungu, simameni imara.
People of God, stand very firm.
Mungu haja kutuacha.
God has not left us. Oh no.
Yupo pamoja nasi tu.
He's together with us, all right.
Ni sisi tuamini hayo yote, na naamini Mungu atafanya.
It's for us to believe in all those things. And I believe that God will do something.
Mungu atayafanya hayo yote.
God will do all those things.
Nashukuru Mungu sana.
I'm so grateful to God indeed.
Lakini kumbukeni ujumbe huu kwamba vita viko vya shetani kupigana na watu wa Mungu, kupigana na kile kimungu, lakini simameni imara na kila kitu kitarudi kuwa sawa.
But you remember this message, that the wars are there with the devil fighting against the people of God, fighting against godliness. But you stand very firm, and everything will come back to be normal.
Maombi yenu nyinyi mnayoomba ndio inasimamisha hayo matatizo.
Your prayers, the prayers that you make, will stop all those complications.
Hata wale wapiganaji, sisikia amepiga mtu hata amepata ushindi,
Even the fighters. Who here has beaten somebody that has got the victory, he'll have been beaten also.
yeye naye amepigwa, ameshinda lakini amepigwa.
He's overcome, but he's been beaten all the same.
Sasa sisi tunapoomba Mungu anasikia,
So when we pray, God will hear this.
Mungu anasikia, lakini nasi tumepigwa.
God will hear us. But we shall have been beaten all the same.
Mbona nimeomba na Mungu hasikii?
Why is it that I've prayed and God doesn't hear?
Mbona nimeomba na Mungu hasikii?
Why is it that I've prayed and God doesn't hear?
Ukiwa mpiganaji utapigwa, na sisi tu wapiganaji tunataka Yesu wetu aendelee.
Once you're a fighter, you will surely be beaten. And we are fighters. We want our Jesus to go on.
Kwa hivyo na hakika kilizuiwa
Therefore, I'm very certain it was stopped,
na hata leo kinazuiwa.
and even today it is still being stopped.
Tunabaki na kifo cha kawaida,
We remain with the normal death,
lakini si kile cha laana.
but not that of the curse.
Nuhu akamwambia Mungu, sitaipiga nchi tena,
Noah told God, I won't beat the land or the ground anymore.
sitaipiga nchi tena kwa pigo la laana.
I will not beat the land anymore, but by a curse,
Maana kulitolewa sadaka pale,
because some sacrifice was offered there.
basi ikaenda moshi ukaenda mpaka kwa Mungu.
Then it went, the smoke went straight to where God was.
Mungu akasema, haya sasa kutoka leo mimi sitapiga tena.
Then God said, I see, just now, from today, I won't smite the ground again.
Hebu tusomee
Look for us, Book of Genesis,
Mwanzo
Book of Genesis,
8:20.
chapter 8, verse 20.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Noah built an altar to the Lord. He took one of each kind of a ritually clean animal and birds, and burnt them whole as a sacrifice on the altar. The odor of the sacrifice pleased God, and he said to himself, Never again will I put the earth under a curse because of what people do. I know that from the time they are young, their thoughts are evil. Never again will I destroy all living things as I have done this time.
Ilikuwa imepigwa dunia,
The earth had been beaten,
si mtu huyo, Mungu mwenyewe Hata ukisoma ameongea hapo,
not a man, it's God himself. If you read, you'll see that he's talked about it.
sitaipiga tena wala sitailani tena.
I won't beat the earth again, neither shall I curse it again.
Kumbe kunaweza kukatoka mazuri hivi.
So very nice things can come out of that place.
Aliacha ili kutendwe mazuri.
He left so that the good things may be done.
Mimi nimebaki, si kama na haki, wewe umebaki, si kama sote tuna haki.
I have remained, not because I'm so righteous. You have remained. You know that we are so righteous. Oh no.
Mungu anaangalia halafu asungumuze, sitaipiga tena.
God is looking, and then he talks.
Kumbe imefanya kupigwa.
I won't beat it again. So it was beaten.
Mungu amesikia kitambo maombi haya, utakuwa na uzima wa tele, hata uone unauchezea uzima huu.
God has already heard these prayers. We shall have abundant life until we find you playing around with it.
Si wengine akiona amepona kila kitu nasema
So when some people find they are healed of everything, they say, no, no, I'll marry a second wife.
hata nitaoa mke wa pili. Hiyo ndio shukrani yake.
That is his thanksgiving.
Lakini kutoka saa hii naamini Mungu ametusamehe tena tumebarikiwa
But from this time, I believe God has forgiven us because we have been blessed.
kabisa, ndugu zangu.
Indeed, my dear brethren,
Kwa hivyo tumemaliza maombi yetu, sisi tuendeleeni kuomba.
therefore we come close to our prayers. Let's just continue praying.
Mtu unapiga magoti mahala pako, unaomba, unafuata shughuli zako,
You kneel down at your place, you pray, and then go on your cares and businesses.
na kila mtu anasema Mungu tuokoe tu,
And everybody will say, God save us.
haya ni makosa yetu haya, Mungu tuokoe tu.
These are through our mistakes. God save us.
Hilo tu, mutakuwa na uzima nyinyi watu wa Mungu,
Just that. You will have good life, you people of God.
na utaanza leo na kuendelea.
And start from today and go on.
Maana sasa Mungu mwenyewe anasema sitapiga tena.
Because now God himself is saying, I won't beat it again.
Sisi hatujui ni kupigwa au ni kufundishwa, sisi tu tumeumia.
We don't know that we are being beaten. Or maybe we are taught. We are now harmed.
Mungu atuokoe, na tunaamini Mungu hataweza kutuacha na watoto wetu na baba zetu na wake zetu na wakubwa wetu.
May God save us. And we believe that God won't forsake us. With our children, our fathers, and our wives, and our bosses.
Naamini Mungu ametenda kazi kubwa.
Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako, ukatie moto ndani yake, moto wa madhabahuni, kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka, uende nacho katika huo mkutano, ukawafanyie upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana, hiyo tauni imeanza. Basi Haruni akakishika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano, na tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai, tauni ikazuiwa.
Basi tumeambiwa ngoja basi, wewe kifo tulia, kuna kazi yako tena. Mungu ana sababu, Mungu ana sababu kubwa. Wanadamu na mtu leo hataki kusikiliza mhubiri, na mhubiri anatumwa tena na mhubiri kwa hiyo kitu, tia uvumba hapo hapo, kutatoka harufu nzuri, uende haraka ukasimame katikati ya mkutano. Kufika wengine miguu iko juu wanakufa, wengine wanabweka bweka, wengine wangali na nguvu. Kifo kikazuiwa, watu wakarudi manyumbani pao. Aliyekufa alikufa ndio, hata sisi, lakini si wote, wengine watarudi nyumbani. Nashukuru Mungu sana kwa hiyo ujumbe ambayo Mungu ametupa siku ya leo ni muhimu sana. Tusiogope mabaya. Kama naondoka duniani ni wakati tu, Mungu ameona huyu aende, hakuna vita kwa hivyo nashukuru kwa hilo neno ambalo Mungu ametupa. Haya, mtu kama haamini kwamba Mungu anaweza kufanya kitu, watu walikuwa wanakufa kama hivyo. Hata leo tufanye hesabu, hata hiyo hapo hapo, hiyo kitabu kuna hesabu yake. Tumsikilize msomaji.
Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700 zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora.
Hayo si kitu kigeni, ni sisi tunyenyekee tu, lakini si kama ni kitu cha kwanza duniani, yalikuweko tayari wakati wa Musa, yalikuwepo hivi hivi. Hata wandugu wako kwa mkutano haya huko huko, Musa anaambiwa basi watu wanakufa, akamwita Haruni mara moja, chukua hiki kizaya hiki na uvumba na kila kitu chenye harufu nzuri, weka hapo, moshi mbio. Huku Injili inaendelea na huku nako mambo yanaenda kufanyika. Mungu amekufa, huku wanasikia Injili, wakasikiliza, wakasimama katikati. Kifo ndiye huyo, uharibifu ndiye huyo, yeye Haruni akasimama katikati, moshi ndio huo. Waliokufa walikuwa wamekufa ndio, lakini walikuwa bado wako hata leo. Mungu akawatetea. Mungu ana kazi kufanya kazi kama hiyo, kama hapo zamani. Mimi hutaka sana wimbo ule unaoimba Mungu wetu wa zamani, ndiye mwenye maneno haya, Mungu wetu wa zamani, Mungu wa kuokoa. Kwa hivyo nashukuru, naamini kabisa neno hili limetoka kwa Mungu, na tunaamini maombi yenu mnayoyaomba kwa ajili ya matatizo kama haya, tena Mungu amesikia. Barikiwe sana.
Hebu tufunge macho. Let's close our eyes.
Tunataka tufunge
We'd like to close the service at this time,
ibada yetu ya saa hii, na tunaamini Mungu atatupigania.
and we believe God will fight for us.
Baba Mungu, nakushukuru katika jina la mwanao. Tuko mbele zako, maana wewe uko, ulikuweko na upo hata leo. Baba, naomba uzidi kuwa pamoja na watu wako, uwalinde watu wako, wapiganie watu wako. Naamini Mwokozi kwamba waenda kuokoa watu wako Baba. Vita viko, lakini Bwana ulisema vita ni vyako, utatupigania, na tayari umeanza kutupigania. Nashukuru kwa kusikia maombi ya watu wako waliokuwa wakikuuliza kwa ajili ya pigo hili la ugonjwa. Naamini Mungu umesikia maombi haya. Wewe mwenyewe ndio utakayeondoa ubaya na kuweka wema. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi. Nina hakika tuko pamoja na tuko hapa kwa ajili ya wewe neno lako. Baba, tia nguvu watu wako wawe na matumaini kwamba wewe Mungu unaenda kuwapa kila neno jema, unaenda kutimiza. Baba wa mbinguni, nakushukuru. Wape watu wako hakika kwamba tunapoomba wewe umetia uhakika katika mioyo yetu, na naamini itakuwa hivyo. Kuwa na hakika tia mioyoni mwetu, kuwa na haki, kwa sababu haki huinua yule mdhaifu, nchi ikawa nzuri. Baba, nashukuru, naamini Bwana Yesu umesikia na umetenda na umetimiza. Hivyo basi Baba, ni ibada hii ya dakika hizi tumerekesha kwako, nami naamini tayari umeanza kazi, ulianza na unaendelea na kazi njema ya kuokoa watu wako katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Amen. Amen.
Oh, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Yuko Pastor Zia.
There is Pastor Zia.
Haya, funga maombi kwa maombi hivyo hivyo.
Okay, close the service with prayers the same.
Funga macho. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa ibada njema, maana kweli vita ni vyako Baba. Wewe ndio mwenye kutupigania. Vita ni vyako Mungu wa mwanzilishi. Sante kwa kuwa kila pingamizi liliyoko duniani wewe unaliona na unalijua, na ndani ya mtumishi wako umekwisha kulifunua. Baba, asante, maana vita ni vyako. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutupigania Bwana na kutuondolea kila kizuizi cha amani katika nchi. Jina lako litukuzwe. Asante Mungu wa mwanzilishi, tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa tuiregesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante, asante,
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
asante, asante.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana.
Oh, asante Yesu.
Asante.
Thank you very much, Lord Jesus.
Kwa hivyo ndugu zangu,
Therefore, my dear brethren,
tuweni na hakika.
let's be very certain.
Vita ulishinda, Bwana Yesu ulishinda.